Serikali imesema ilishapunguza uhusiano wake na Korea Kaskazini miaka 3 iliyopita kabla hata Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC halijaiwekea vikwazo vya silaha nchi hiyo. Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Augustine Mahiga ametoa ufafanuzi huo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam kufuatia madai kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazochunguzwa kutokana na kukiuka vikwazo vya silaha vilivyowekewa dhidi ya nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Korea Kaskazini kwa sasa inakumbana na kibano kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na kuendelea kufanya majaribio ya makombora yake ya nyuklia, kitu kinachotajwa kuwa ni kutishia usalama wa dunia. Vikwazo hivyo vimeleta athari kwa mataifa yote ambayo yamekuwa na uhusiano wa kisilaha na Korea Kaskazini ikiwemo Tanzania, ambapo Waziri Dr. Mahiga anavunja ukimya na kusema uhusiano ulishapunguzwa miaka 3 iliyopita.
Huko nyuma tulipoambiwa kuhusu meli ambazo zinapeperusha bendera ya Tanzania, Tanzania ilichukua hatua, tukafuta usajili wa meli hizo na bendera yetu ikateremshwa, na tukapeleka taarifa Umoja wa Mataifa kwamba tumefanya hilo. Tulisitisha uhusiano wa kidiplomasia, ingawa bado tuna ubalozi hapa, lakini ubalozi ambao tunaweza kuzungumza nao ikibidi, lakini uhusiano wa kidiplomasia uko katika ngazi ya chini sana. Lakini hatukufanya hivyo kwa sababu ya kushinikizwa. Tunafanya hivyo kwa sababu si tunaamini kabisa kwamba kuwepo kwa silaha za maangamizi za nyuklia duniani ni tishio kubwa kwa amani, sio tu huko Korea, peninsula ya Korea, lakini tishio kubwa la amani duniani. Lakini hata hivyo sisi tulifanya kiungwana, tukasema tutatengeneza utaratibu wa kuweza kuondoa hayo mahusiano, na tarehe tuliyoiweka ilikuwa mwaka 2014. Tukasema sisi tumepunguza mahusiano ya kijeshi na Korea. Sasa vitu hivi vina mikataba yake na nini na hivi, lakini tulishaamua kufanya hivi.
Balozi Mahiga akalazimika kutolea ufafanuzi taarifa iliyotolewa na Baraza la Usalama juu ya Tanzania kutajwa kwenye orodha ya mataifa yanayochunguzwa kutokana na kushirikiana na Korea Kaskazini.
Kwa kweli ripoti hiyo ipo. Kusoma magazeti ya leo yanasema Tanzania imekataa kwamba hakuna investigation yoyote. Ni kweli kumekuwa na hilo na tumepokea hiyo barua na tutaijibu, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna mahusiano kihivyo na Korea, na hii ripoti ambayo imeandikwa imepitwa na wakati. Tulishachukua hatua mahususi.
Kudhihirisha hakuna ushirikiano wa namna yoyote wa Tanzania na Korea Kaskazini, tayari serikali imeanza mchakato wa kujibu tuhuma zilizoelekezwa kwake.
Nadhani taarifa yetu tunaifanyia kazi, na ningependa iweze kufika kule kabla mimi mwenyewe sijafika kule, na over the weekend iwe imeshakwenda, tunatoa majibu, na nikifika kule kama ananiuliza nitafafanua zaidi.
Tanzania tayari imefanya mazungumzo na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na wenye kura ya turufu veto ambao ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Urusi na China ili kueleza ya nchi kwenye uhusiano wake na Korea Kaskazini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.